Kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana UVCCM wilaya Mpwapwa Bwana Yohana Malogo amewataka viongozi kuweza kushughulikia changamoto za wananchi ili wananchi waweze kujivunia matokeo ya uongozi wao. Marogo ameitoa kauli hiyo alipokuwa kwenye ziara ya kichama katika kata ya Ng'ambi na Chunyu kukagua utekelezaji lakini pia uhimilivu wa chama hicho na Chunyu.
Ili tuweze kupata viongozi sahihi na viongozi wazuri, ni wajibu wa chama chetu sasa viongozi kwanza kuwa waadilifu na waaminifu, kuhakikisha wanasimamia hatua za upatikanaji wa viongozi, wanatenda haki na kutangaza matangazo, kila mmoja aweze kujaza fomu ili tuweze kuwapata viongozi ambao wanafaa kuongoza watu, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika. Kama ni miradi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu ameshaleta miradi mingi ya kutosha. Kwa sasa wananchi kama ni shida ni miradi walishaipata. Wananchi wanachohitaji ni kumpata kiongozi ambaye anaweza kuwatetea katika shida zao, hasa wasionewe na kudhulumiwa kwenye haki zao, ili waweze kusaidiwa katika mambo hayo.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika kata ya Ng'ambi, diwani ya kata hiyo Bwana Richard Milimo amesema ya kwamba
Richard Matonya Milimo, diwani wa kata ya Ng'ambi. Kwanza tumepata mashine kwa ajili ya kukamua alizeti ambayo inaendeshwa na kikundi cha vijana, ambayo mashine hii inakamua gunia 65 kwa siku na inatoa huduma kwa kata yote ya Ng'ambi yenye vijiji vinne, yani Ng'ambi, Mbugani, Kadhana na Kiegea. Lakini kwa upande wa mifugo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia mradi wetu wa EBA tumepata fedha kwa ajili ya kujenga kliniki ya mifugo, kituo cha utafiti wa masuala ya mifugo ambacho kimejengwa hapa Ng'ambi na kitatoa huduma katika wilaya ya Mpwapwa, wilaya ya Chamwino na wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo mifugo itapata huduma hapa ya madawa, lakini pia itapata huduma ya maabara kama kuna changamoto ya magonjwa, kuna vipimo na pia hata operation zitafanyika hapa.
Ahmad Kibamba, katibu wa jumuiya ya vijana UVCCM wilaya Mpwapwa, akatoa wito kwa vijana hao na kuambia ya kwamba
Mimi binafsi katika ziara hii tuliyoifanya katika jimbo hili la Mpwapwa kwa ajili ya kuwahusia vijana wenzetu tuache tabia ya kuwa wabeba mabegi na kuanza kulaumu baadaye viongozi wale ambao walichaguliwa. Kwa hiyo tumehusia vijana wenzetu na kuhamasisha wajitokeze katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wawe sehemu ya maono, wawe sehemu ya viongozi jumuishi wa kuweza kusaidia kuleta maendeleo kwenye maeneo yao na kuwa ni msaada kwa vijana wenzao baada ya kuwa vijana wabeba mabegi na walaumu baadaye.
Wakitoa kero za kimaendeleo katika kata ya Ng'ambi, baadhi ya wananchi wa Ng'ambi wamesema ya kuwa
Naitwa Sara Wilson Mbalinyi, ni mkazi wa kata ya Ng'ambi. Kuna changamoto ya umeme kuingia pale katika zahanati ya Kiegea. Zahanati yetu ya Kiegea umeme upo katika chumba cha muuguzi tu, lakini katika chumba cha leba umeme ni shida. Kwa hiyo wamama wajawazito kwa asilimia kubwa wengi wao wanakuja pale wakati wa usiku. Wakija wakati wa usiku, dokta anasumbuka kushikilia kitochi wakati huo, huku mama mzazi akiwa katika hali ya kujifungua. Hiyo ni changamoto kubwa. Leba haijaingia ndo hatuelewi. Tumeilalamikia serikali yetu, tumeilalamikia vya kutosha, lakini hiyo bado changamoto ipo.